Tuko Shauri Moyo, tuko na kijana wetu wa mtaa Buba ambaye jana alinusurika katika ile Blue Estate Building. Yeye ndio ule uliona alitolewa na tractor ile bulldozer, watu wakishangilia, na alipelekwa Kenyatta hospitali jana na leo amewahi kutolewa na ni shabiki sugu wa Shauri Moyo. Mwenzake Machete Wesley akutoboa na hata yeye akujua, ameambiwa leo. So Buba, ongea na watu niwaambie shida ni gani, na useme unaweza saidiwa namna gani, ilikuwaje ukafika hapo?
Pale ilikuwa tu ni ile side hustle yetu ya kawaida, vile si huendaga shughuli yetu kawaida, tukilia jamaa tuende tuchembe.
Yes.
Sasa ile ya jana vile tulienda shughuli, vile kwa ile harakati ya kuchemba pia, sijui ni lini pia vile kwa ile tu harakati tunapiga nyundo kupiga nyundo, tukipiga piga mastori tukicheka polepole pale, side hustle tu polepole, tukilia vile siku jamaa vile itakuwa poa nini, kumbe God pia waga na mambo yake. Kwa hiyo time tu building ikatuangukia hapo na hapo. Mi nilikaa kwa hiyo shimo after hiyo building kuniangukia nilikaa kama hapo 3 hours. Ndo nini come excavator. Nilitulia hapo kama 3 hours kama nimetulia tu hapo ndani. Ile ghorofa kudunda hivi nilienda haja yangu yote hapo.
Eh,
Nilijisaidia hapo na hapo, nilienda haja zangu zote hapo. Immediately kwa site. Hata nikienda hosi nilipelekwa hosi bila nguo, nilifungwa tu mashuka tu na watu.
Na pole sana Buba kama shabiki sugu wa Shauri Moyo na pia mwenzetu wa Kamukunji. Tumeona mambo ya watu vijana wanatafuta, na ni nini haswa ilifanya ukaenda hapo? Despite kuwa na danger zile unajua.
Ni ile tu tushazoeaga shughuli, tuko na vile yetu yu pigaga fantastic bila mambo kama hizo kutokea. Sasa ya jana sijui ilikuwaje. Ya jana ilikaa tu hata sijui tunaweza ongeaje, juu hata bado nime best yangu nimemsahau hivyo. Anaitwa Wesley Machete. Walikuwa accused person wangu hivi. Tulikuwa kila mahali napiga tenje tunaenda na yeye, mboka zote tuko na yeye.
Na unaweza taka usaidiwe namna gani? Because sasa hiyo line mmechukua ni very dangerous. Unaweza taka usaidiwe na namna gani na viongozi?
Mimi naweza taka tu muhisani ule yoyote mwenye akujitolea, mimi naweza taka tu nipewe tu mboka tu yoyote. Mi bado naweza endesha nduthi, mi nikaderewa nduthi.
Yes.
Naweza taka hata kubaiwa nduthi yangu nikuwage tu nayo stage, tuachage kwenda hizi mavitu za mraa za kiai like zenye hazina faida.
Yes.
Nisaidie ule muhisani tu ako loyal tu. Juu mi naye nimepachikia kwa uwezo wa God. Kasi God mi naye singekuwa hapa.
Na huyu ni kijana wetu Buba, na jina yako zile za M-Pesa ni gani?
John Mwalo, jina yangu ya M-Pesa ni John Mwalo.
John Mwalo, na namba yako ni gani?
Namba yangu ni 0793 90 43 74.
Yes. Yes. Wale mnasikia hiyo namba zake John Mwalo, wale mko na kitu kidogo ile bado yuko kwenye shock baada ya hiyo MI kuangukia na mwenzake ule best yake hivi Wesley Machete ametuacha na alikuwa ni key person wake wa Buba, na tumekuwa nao katika mambo za Shauri Moyo, na last time tulikuwa nao kiwanjani ya Gustavo hapo Ziwani wakiwa wao ndio security tight security.
Utaleta John Mwalo. Katutoka hivyo. Fan sugu. Gustavo.
Na unaona hiyo picha nimeweka kwa mtandao, mimi ndio niliwapiga hiyo picha nikiwa nimewaweka hapo wakiwa wanaangalia vile mafans wanaingia na sisi wachangi kidogo kidogo ya Gustavo. Na leo hii tena imekuwa ni Machete ametuacha.
Machete ametuacha.
Hiyo ndio njia yetu sote, lakini ni uchungu sana.
Uchungu.
Na kwa wale wanaona hii clip, huyu ni mwenzetu Buba kwa jina mtaa ya Shauri, na ni shabiki sugu wa Shauri Moyo, na ameomba, amesema yeye ni dereva wa pikipiki, hata anaweza pata pikipiki at least anapenda kujituma. Sasa hii walikuwa katika ile hali kutafuta, wapendi kuombaomba. Sasa ndio ajali ikapatana nao.
Hiyo
So wale walikuwa na tune in ni CARTEL TV tukiwa Shauri Moyo baada ya janga la jana ya Blue Estate Shauri Moyo kuanguka na kuua watu kama saba. Wale walionusurika ni kama tatu, wale hawajapatikana pia ni wengi, na tuwe bado rescue mission inaendelea. Asante.